Kama nilivyoambia kwamba akida yake ni mbovu, yaani anapingana na Qur'ani wazi wazi. Alisema kwamba Mtume Muhammad anaweza kudhuru na Mtume Muhammad anaweza kunufaisha. Hebu msikilizeni.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Hii ni hatari, mpenzi mtazamaji, ni msiba kabisa huo. Yaani anachukua sifa za Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad. Hii ni hatari ndugu zangu Waislamu, na tena ni msiba mkubwa. Yaani anachukua sifa za Mwenyezi Mungu na kumpachikia Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika sifa za Mwenyezi Mungu ni annafiu wadharu, yaani mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Yeye anatuambia Mtume Muhammad anaweza kunufaisha na Mtume Muhammad anaweza kudhuru.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, hebu tumsikilize Allah anasemaje katika Qur'an. Allah anasema, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sema ewe Muhammad kuwaambia, sijimilikii madhara wala manufaa. Yaani ina maana Mtume Muhammad hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Anayeweza kutunufaisha sote kwa pamoja na kutudhuru ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu anasema Mtume Muhammad anadhuru na Mtume Muhammad ananufaisha. Tumfate nani? Tumfate Allah Subhanahu wa Ta'ala au huyu mtoto wa Adamu? Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus, qul la amliku li nafsi dharran wala naf'a. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaziona hizi aya zimefanana. Ni kweli zimefanana, lakini zimetofautiana sehemu kidogo. Ile ya mwanzo inaanza na nafa alafu inamalizikia na dharra, ambayo ni surati Al-Araf. Hii ya pili ambayo ni surati Yunus inaanza na dharra afu inamalizia na nafa. Hizi zote zinaonyesha kwamba Mtume hawezi kujinufaisha wala kujiondolea madhara.
Sisi tutasema Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha.
Allah anasema tena katika surati Al-Jinn, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sema ewe Muhammad kuwaambia, similiki kwenu madhara wala kuongoa. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba yeye hawezi kudhuru wala kutuongoa. Anayeweza kutudhuru na kutuongoa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.